Nyingi zimeonyesha kuweza kupenya mpaka kwa mtoto, na zingine kati ya hizo zinaweza kuharibu mimba, na hivyo anapaswa asitumie dawa tu hovyo hovyo, holela holela. Anajisikia maumivu, anajisikia kuharisha, anaenda dukani ananunua tu dawa yoyote. Hapana, ni lazima aende kwa daktari na amwone na amshauri, kwa sababu baadhi ya dawa kwake yeye haruhusiwi kutumia katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo, na zingine haruhusiwi kutumia katika kipindi kinachofuata na kipindi kingine. Hivyo ni lazima kila dawa anayoitumia kwa matibabu yake iwe imeidhinishwa na daktari na sio kushauriwa na jirani kwamba dawa fulani ilinisaidia na matumizi sahihi ya dawa kwa ajili ya matibabu. Mpango binafsi wa kujifungua na maandalizi ya uzazi. Hili ni jambo jingine ambalo familia inapaswa kuwa tayari imeshaweka na wawe na mpango binafsi wa kujifungua. Wakati wa kujifungua tunaenda kujifungua kituo fulani, na wakati wa kujifungua napaswa kuambatana na mtu fulani na msaidizi fulani, naye umemwandaa. Wakati wa kujifungua baba umeshaandaa na doti za kanga. Wakati wa kujifungua kama ni mipira tunaambiwa tuandae, tuwe tumeshaandaa. Wakati wa kujifungua basi mama uwe na vifaa vyote vinavyotakiwa. Hivyo anapaswa kuweka mpango binafsi wa kujifungua na maandalizi ya uzazi. Zipi dalili za hatari wakati wa ujauzito? Tutazipitia hizi dalili kwa haraka haraka. Dalili za hatari wakati mama ni mjamzito. Dalili ya kwanza ni kuvuja damu katika via vya uzazi. Mama kutokwa damu katika via vya uzazi, hii ni dalili ya hatari. Sasa unashangaa mama anapata hiyo dalili, lakini ameuma tu meno nyumbani, hasemi, hamwambii mume wake, hamwambii jirani yake, hachukui tahadhari ya kwenda katika kituo cha kutolea huduma za afya. Mwisho wa siku anakuja tayari ameshapoteza mtoto. Kwa hivyo mama, ukiona tu unavuja damu katika via vya uzazi, mara moja nenda kituo cha kutolea huduma ya afya. Kitu kingine cha kuzingatia ambayo ni dalili ya hatari ni majimaji na harufu mbaya. Unapokuwa mama umevua nguo yako, unakuta nguo yako ya ndani imelowana ama pia inatoa harufu mbaya, hiyo ni dalili ya hatari. Mama, usisubiri nyumbani, nenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Dalili nyingine ya hatari ni maumivu ya kichwa, maumivu makali na kuona uoni hafifu, yani unasikia kichwa kinakuuma mpaka hauoni vizuri, ukiangalia mbele wala hauoni vitu vizuri, unaona maruweruwe, unaona vitu katika mwonekano ambao sio sahihi. Mama, ukiona hali hii unapaswa kwenda kumwona daktari. Lakini dalili nyingine ni maumivu makali ya tumbo. Mara nyingi katika kipindi hiki cha miezi 3 ya kwanza, mama mjamzito, maumivu ya tumbo yanaweza kuwa ya kawaida anayapata, lakini sio ya kudumu. Ukiona unapata maumivu ya tumbo ambayo hayaishi na ni makali mno na wala hayavumiliki, unapaswa kwenda kumwona daktari. Dalili nyingine ya hatari ni kuvimba uso na mikono. Dalili mbaya sana kwa mama mjamzito. Ukiona miguu inavimba na uso, wewe unapaswa kumwona daktari. Unashangaa mama amekaa nyumbani akijibonyeza mguu wake namna hii, ni kama kiazi. Kibonyeza mguu haujirudi. Kama kiazi kilichoiva ukikibonyeza kinakaa hivyo hivyo, baadaye ndo unajirudi. Lakini mama kajikalia nyumbani, hii ni dalili ya hatari. Mama, ukiona dalili ya namna hii, wahi katika kituo cha kutolea huduma za afya. Dalili nyingine ya hatari, mtoto kuto kucheza au kucheza chini ya mara 10 kwa siku. Ukiona mtoto wako anacheza pungufu ya mara 10, ukihesabu amecheza moja, amecheza sasa hivi, baadaye katulia akacheza tena 2, baadaye tena 3. Na ndio maana tumesema afya ni muunganiko wa mambo manne: mtu awe mkamilifu kiakili, awe mkamilifu kiroho, awe mkamilifu kimwili na awe mkamilifu kijamii. Mtu anapokuwa sio mkamilifu kiakili, muda wote amevurugwa, amegombana na mume wake, familia haina amani, hawezi kuhesabu mara ngapi mtoto amecheza. Na kwa maana hiyo mtoto unakuta anacheza mara 2, yeye anajua anacheza vizuri tu.
Kwa hivyo mama, ukiona mtoto wako anacheza chini ya mara 10, basi kwa siku umone daktari, na kama hachezi. Lakini ukiwa mama mjamzito unapumua kwa shida, hiyo ni dalili ya hatari, nenda kamone daktari. Na pia ukiona una homa kali, mama mjamzito, kimbia hospitalini umone daktari. Ukiwa unatapika kupita kiasi, ni kawaida mama mjamzito kuwa anatapika katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo, lakini unapokuwa unatapika kupita kiasi mpaka unakosa nguvu, mone daktari. Lakini mama mjamzito unaposikia uchungu kabla ya tarehe ya matazamio, wewe mone daktari, kwa sababu hiyo nayo ni dalili ya hatari. Lakini pia uchovu na kizunguzungu. Mama mjamzito unapokuwa mchovu muda mrefu, ni mchovu lakini pia unasikia kizunguzungu, hiyo nayo ni dalili ya hatari, mone daktari, nenda kituo cha kutolea huduma za afya. Lakini dalili nyingine ya mwisho ya hatari ni chupa kupasuka ama kuvuja kabla ya uchungu kuanza. Wamama wengine wamekuwa na tabia ya kusubiri nyumbani, anasema sitaki kwenda kucheza rumba muda mrefu kituo cha afya, anasubiri saa 12 ana uchungu, anasubiri. Mtoto ameshachoka, amepunguza na mapigo, lakini yeye anasubiri. Chupa ikipasuka, yeye ndio sasa anaanza kusonga kwenda kituo cha afya. Hiyo ni dalili ya hatari. Mama, ukisikia uchungu, nenda kituo cha kutolea huduma za afya. Ikiwa siku zako zimefika, ukisikia tu dalili ya uchungu nenda, na ikiwa siku zako hazijafika kabisa lakini unasikia dalili za uchungu, nenda kituo cha kutolea huduma ya afya. Lakini jambo lingine ambalo anapaswa kuzingatia, hizo ni dalili za hatari tumeziona, anapaswa kuzingatia kinga dhidi ya malaria na mbu waenezao malaria. Mama mjamzito anapaswa kulala katika neti, lakini mama mjamzito pia anapaswa kumeza dawa aina ya SP. Hiyo dawa mara nyingi wanakuwa wanapewa bure kama ipo zahanati ama kituo cha kutolea huduma za afya, lakini wakati mwingine inapokuwa haipatikani, mama anapopewa maelezo kanunue dawa hiyo, naomba baba mpatie ushirikiano wa kutosha mama huyo, kwa sababu kwa kunywa hiyo dawa unampunguzia mama madhara anapougua malaria, asipate ile malaria kali ambayo itampelekea kuweza kumpoteza hata mtoto. Na hivyo mama anapaswa kulala kwenye chandarua muda wote mjamzito, lakini pia anapaswa kumeza dawa ya kujikinga na malaria. Kinga dhidi ya maambukizi ya VVU, yaani virusi vya ukimwi. Mama anapaswa, ikiwa mama wewe mjamzito, wewe unajijua hali yako ya afya kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi, mama mjamzito unapaswa kuhudhuria kliniki mapema ili kusudi huko waweze kumkinga mtoto wako. Unapowahi mama mjamzito, unajisikia ni wewe ni mjamzito, ukawahi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, na wewe mama ulikuwa hali yako ya afya unaijua ama hauijui, ukigundulika mapema kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi, watakusaidia mtoto wako asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini ikiwa mama mjamzito utachelewa, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, basi utamwambukiza na mtoto aliyeko tumboni mwako. Mama anapaswa kuzingatia, mama mjamzito kufahamu unyonyeshaji na matatizo yatokanayo na unyonyeshaji. Tutayaangalia. Mama mjamzito anapaswa kufahamu habari ya unyonyeshaji, lakini na matatizo atakayoyapata wakati ananyonyesha. Na hivyo akipata hayo matatizo, basi anamshukuru Mungu kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo aliyafahamu yangetokea. Na hivyo akiyafahamu hayo mambo, basi tutampa utaratibu, tutauelekezana katika viwanja hivi namna ya kukabiliana na matatizo yatokanayo na unyonyeshaji. Na jambo lingine mama mjamzito anapaswa kuzingatia ni vyakula, ulaji wa vyakula. Mama mjamzito tulisema kwamba yeye afya yake ndiyo ina determine, afya yake ndiyo nguzo ya afya ya yule mtoto aliyeko tumboni. Na hivyo mtoto yule ama kiumbe kile anamtegemea mama chakula anachokula ili kusudi yeye aendelee kupata virutubisho na viini lishe. Na kwa maana hiyo mama mjamzito anapaswa kuzingatia ulaji wa mlo kamili ikiwemo chakula chenye protini.
Chakula chenye protini. Hii inasaidia ukuaji wa tishu za mtoto ikiwa ni pamoja na ubongo na ogani nyingine za mwili. Inasaidia matiti na tishu za tumbo la uzazi wakati wa ujauzito kukua vizuri, lakini inachangia usambazaji mzuri wa damu. Protini tumesema hata damu ina asili ya protini, na hivyo mama anapaswa kuzingatia ulaji wa vyakula kama nyama, jamii ya samaki, jamii ya mikunde kama maharage na karanga kwa aina zake. Mama mjamzito anapaswa kuzingatia. Lakini jambo jingine katika ulaji, mama mjamzito anapaswa kuzingatia ulaji wa madini aina ya calcium. Hapo awali tulizungumza kwamba madini haya husaidia kurekebisha kiwango cha majimaji katika mwili, lakini tukaona ya kwamba madini haya yanasaidia katika kukuza mifupa. Mifupa yetu inapokuwa imara ni kwa sababu ya kwamba tumejipatia calcium ya kutosha, na hivyo hujenga mifupa kwa mtoto aliyeko tumboni. Na mama ambaye hana ulaji mzuri wa calcium, sikiliza, na mama ambaye amepata tu mtoto amezaliwa, yeye anaona mtoto wake atalogwa, mtaa anaokaa kila mtu, yeye huyo mama hana afya, anapokuwa yeye sio mkamilifu kijamii, na kwa maana hiyo katika jamii anayoishi kila mtu ni mchawi, mama fulani ni mchawi, mama fulani ni mchawi. Na hivyo katika kipindi chake cha ujauzito alikuwa hali vyakula vyenye calcium ya kutosha. Halafu kwa sababu yeye hana afya njema, kwa maana ya kwamba sio mkamilifu kijamii, hivyo anapopata tu mtoto anakaa naye ndani muda wote. Mwanga wa jua ambao ni mzuri kwa mtoto ili aweze kujipatia mifupa iliyo imara hapati. Calcium wakati wa ujauzito hajala ya kutosha. Na hivi sasa anaogopa kila mtu ni mchawi katika jamii yake. Mtoto wake utashangaa na miguu iko namna hii. Umejiloga mwenyewe. Mama, zingatia ulaji wa madini ya calcium. Hii hujenga mifupa kama tulivyosema, lakini huimarisha meno ya mtoto. Na hivyo vyakula vyenye calcium ni pamoja na mayai, maziwa, maharage meupe, njegere, bamia, ufuta, samaki, dagaa na cabbage. Mama zingatia, mama mjamzito. Aina nyingine ya madini yanayopaswa kuzingatia katika ulaji wake mama mjamzito ni madini ya chuma ama iron. Haya madini husaidia kuongeza kiwango cha damu mwilini na ukinga dhidi ya upungufu wa damu mwilini. Na hata hivyo, kwa kufahamu kwamba pengine mama anapata madini haya kidogo, kumekuwa na utaratibu mama mjamzito unapowahi kuhudhuria kliniki yako mapema, unaenda pale unapimwa kiwango cha damu, na inapogundulika kwamba kiwango chako cha damu kiko chini ya kiwango kinachotakiwa, mama huwa anapatiwa dawa fulani aina ya ni nyekundu tunaita fefo, tunapewagwa. Lakini mama wengi wanaona kero kumeza kila siku, hivyo anazitupa yale madini ya ile dawa ina madini ya chuma ili kukusaidia mama. Kwa hiyo hukinga dhidi ya upungufu wa damu. Na hivyo mama mjamzito zingatia ulaji wa nafaka zisizokobolewa na mboga mboga za majani za kijani pamoja na maini mara moja moja. Na ndio maana tumesema uzazi salama ni uwekezaji. Kwa hiyo baba, usione mzigo, maana umewekeza na unapaswa mara moja moja umpatie maini anakula mama huyu kujipatia madini ya chuma. Mama mjamzito anapaswa kuzingatia umezaji wa dawa aina ya folic acid. Mama mjamzito, dawa hii mara nyingi tunapewa, lakini nitafafanua kidogo ya kwamba husaidia kujenga vizuri kwa ogani mbalimbali za mtoto, lakini kumwepusha mtoto na ulemavu, hasa tatizo linalojulikana kama mgongo wazi. Tunafahamu kwamba kuna watoto wanazaliwa wakiwa na vichwa vikubwa lakini na mgongo wazi. Dawa hii tunapokuwa tukipewa ni kwa ajili ya kutusaidia. Kina mama hupewa vidonge vya folic acid wanapokwenda clinic, lakini mara nyingi sio wamezaji wazuri. Unaweza kushangaa mama hamezi. Na hivyo mama, katika mikutano hii tunahitaji ufahamu ya kwamba usipomeza una hatari ya kupata mtoto ambaye ana mgongo wazi. Lakini mama mjamzito unapaswa kuzingatia ulaji wa vitamini C. Vitamini C tuliona katika mikutano hii ni aina ya matunda kama machungwa, husaidia uponaji wa haraka wa majeraha Lakini husaidia kutuepusha na magonjwa ya fizi. Mama, zingatia ulaji wa machungwa, limao na ndimu, nyanya, zabibu na mboga mboga mbichi. Mungu atusaidie tunapozingatia haya kwa ajili ya mustakabali wa afya njema kwa mama mjamzito, lakini afya njema kwa ajili ya mtoto aliyeko tumboni mwake. Tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa elimu hii nzuri. Asante kwa kutupa kibali cha kuweza kukumbushana mambo haya ya msingi. Tazama, tunakusihi sasa, kaa katikati yetu katika vipindi vingine vinavyoendelea. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Mungu akubariki sana daktari wetu kwa somo zuri la afya. Muda huu napenda kualika kwaya Jerusalem mahali walipo waweze kutubariki kwa wimbo mmoja. Karibuni. Kwaya Jerusalem mahali mlipo, karibuni kwa wimbo mmoja.